Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 11. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube na kufollow akaunti yangu ya TikTok. Ilipoishia, shangazi alirudi nikamwambia kuhusu matokeo ya kupangiwa shule yametoka. Hivyo akaeka bando ili tuangalie nilipopangiwa. Wakati tunaangalia na kuliona jina langu wote tulishangaa. Endelea. Nilichaguliwa katika shule ya Tabora Boys ya wavulana tupu. Shangazi na mjomba walishangaa, sababu wanajua mimi ni msichana. Iweje nipelekwe shule ya wavulana? Mimi nilijua kwa nini. Shuleni nilisajiliwa kama mvulana, hivyo hawakukosea kunipanga. Inabidi ni mtaalifu mapema akabalishe. Shangazi alisema hivyo na kuchukua simu yake. Akatafuta namba ya baba akampigia. Baada ya simu kuita kwa muda, baba alipokea. Halo kaka. Halo za uko? Shangazi alianza kumsalimia baba. Salama tu, sijui nyinyi. Uku salama tu. Sasa hapa tumeangalia matokeo ya mwanetu, wamekosea kumpangia shule. Imekuwaje tena, shule mbaya au? Baba aliuliza hivyo. Amepelekwa shule ya wavulana tupu. Embu mpe simu niongee naye. Shangazi alinipa simu. Alo baba. Bahati mwanangu. Namu. Nilimuitikia. Inabidi uje nyumbani tukalekebishe, nitatuma nauli kesho. Kesho kutwa uje. Sawa baba. Nilifurahi sana, nimepata kisingizio cha kuondoka. Aisha alikuwa anajua kila kitu. Kwa nini nimepangiwa shule ya wavulana? Baba alituma nauli nikapanga vitu vyangu kwa ajili ya safari. Sasa wakati nasubiri kesho ifike, mashetani yangu usiku yalinipanda. Sikuweza kujizuia. Nikaona hapa wa kumfata ni Aisha tu. Maana tangu Tausi aondoke sijazagamuana. Nilinyata mpaka chumbani na kuingia ndani. Nilimkuta amelala. Niliona nikimuamsha atakataa, hivyo nifanye kilazima. Nilisogea kitandani. Nilifurahi sana nilipomkuta amelala na kanga tu. Nikaanza kupapasa mapaja yake mpaka kwenye utamu. Niligundua kuwa hakuwa amevaa chochote. Nikawa namchezea katika mzinga wake wa nyuki. Alionekana anatoa sauti kwa mbali, huku anataja jina ambalo sikujua ni nani. Ingiza Ashimu. Sijui ndo bwana ake, hata sikuelewa. Nikatoa mashine yangu ili gemu lianze. Nilipoingiza mtalimbo wangu kwake, Aisha aliamka, tukaonana uso kwa uso. Sitaki, toa dudu lako. Napiga kelele sasa hivi. Usifanya hivyo basi. Nilimbembeleza. Nimezidiwa, nisaidie. Ukinipa mimba je? Aliuliza. Amna, sikupi bana. Niliongea huku bado mashine ipo pangoni. Nikaanza kumpapasa maziwa yake, huku tunabadilishana mate. Alionekana kunipa ushirikiano. Akawa anahema kwa kasi sana. Nadhani utamu ulimkolea. Wakati naendelea na zoezi niliwasikia wazungu wanataka kutoka, sikutaka kumwagia ndani. Hivyo nikatoa mashine nje. Baadaye ya wazungu kutoka, tukabadilisha staili, yeye akawa juu, mimi nikalala chini. Nilikuwa nasikia raha sana sababu nilikuwa sijazagamua muda. Aisha alionekana ana kasi sana. Mama alikuwa anakata mauno ambayo sikuwahi kuyaona. Tulimaliza gemu. Wote tukaa hoi, nikalala naye mpaka asubuhi. Wewe amka, mama akikukuta umu. Ilikuwa sauti ya Aisha. Niliamka chapu nikakimbilia chumbani kwangu. Muda wa kuondoka ulifika. Aisha alinisindikiza mpaka stendi na kurudi, nikapanda basi kurudi zangu Dar. Nilirudi nyumbani, nilifika saa 12 jioni. Nilikuwa nimechoka sana.
Nilivyofika mama alinipokea vizuri. Ila baba alikuwa bado hajarudi. Hivyo nilala mpaka saa 2 usiku. Baba alirudi akaniamsha. Vipi uko hujakiwasha kweli? Baba aliniuliza akitaka kujua kama ile hali ilinirudia. Nilimficha kuwa nimempa mimba mfanyakazi wa shangazi. Amna, nilikuwa naenda zangu Gomba. Kuna wadada wengi tu. Hivyo baba alinielewa kutokana. Wakati naenda Tanga alinipa ela ikitokea nimezidiwa nikatafute kahaba. Nishafuatilia shule. Wamekuhamisha Tabora ya wasichana tupu. Nimewapoza ela kidogo. Wamekubali, shika hii fomu yako. Nilichukua nikakuta kweli baba kanipeleka shule ya wanawake tupu. Sasa baba, mimi nilijua utanipeleka shule za huku huku za mchanganyiko. Sasa hii ya bodi tena wasichana tupu. Si unanitafutia matatizo mimi? Sikia mwanangu, kumbuka wewe ni nani. Sura na jinsia yako haziendani. Hivyo ukienda uko itakuwa salama kwako. Sawa jembe langu. Baba alinipa moyo. Ila niliogopa sana kama lile tatizo likitoke itakuwaje tena. Sawa baba, nimekuelewa. Niliitikia kishingo upande na kuanza kuutafuta tena usingizi. Kesho ilifika, niliamka asubuhi na mapema. Nikawa nazunguka zangu. Nikakutana na nesi. Alikuwa na jama mmoja. Siku hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Ah, Bahati, mambo? Poa tu. Niamkie basi. Nikawa nacheka tu. Msalimie basi mume wangu. Aliongea nesi huku ananionyeshea jamaa aliyekuwa naye ni mume wake. Nilishaanga sana muda ule nilioenda likizo nesi kashaolea. Nilisalimiana na yule jamaa kisha nikarudi zangu nyumbani. Siku zilienda mpaka muda wa kuanza shule ulifika. Baba akanisindikiza mpaka Tabora. Tukafikia gesti. Kutokana na muonekano wangu, hatukuweza kuchukua chumba kimoja. Tukachuka viwili ili hata watu wakituona isilete picha mbaya. Usiku baba alikuja mlango wa chumba nilichofikia na kupiga hodi. Itaendelea. Kama ni mfuatiliaji wa simulizi hizi na kuomba usisahau kulaiki, kukomenti na kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok na kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.